Jifanya mimi kama vile sioni nini kinaendelea. Ndio mwenyewe bana.
Ah.
Ndio huyu mkulima, ndio huyu mkulima wangu ambaye alikuwa anamtafuta. Kumbe alikuwa hapa tu kwenye mwembe, hajafika hata nyumbani.
Ah, sasa unajua hapo ni eh.
Mimi nawasikiliza tu. Unaona?
Ehe.
Sasa tumkamate. Baadaye wakaanza kubishana wao kwa wao.
Wewe unasikia na unawaona.
Nawasikiliza na nawaona, yani najifanya kama vile kipofu Najifanya kama vile kipofu.
Wao wanahisi hawakuoni. Wao wanahisi wewe huwaoni.
Unaona sasa tumkamate, wakaanza kubishana. Leo zamu ya mama nani? Ah, leo si ni zamu ya mama fulani. Baadaye yule mama akawa amekuja mwenye zamu yake. Alivyofika mimi nimesimama pale. Unaona? Akafika sasa kwamba anishike mkono. Unaona? Alivyonishika ule mkono, nikawa nimempa ule mkono afanyaje? Akanikamata. Kwamba sasa turudi. Unaona? Kama nikamata, wakanipandisha kwenye fisi kwamba turudi.
Hapo wewe unakubali tu.
Mimi wao hawakujua kwamba wanajua kwamba mimi wamenikamata.
Uone.
Unaona, kunipeleka kwenye ile fisi. Kumbe amekamata boshe, ni mimi wameniacha pale.
Mhm.
Unaona sasa?
Mhm.
Wakageuza na fisi zao kurudi kule kwa mama mkwe. Mimi nawaangalia niko pale kwenye mwembe. Unaona? Wamekimbia, wamekimbia, wamekimbia mpaka pale nyumbani. Wakafika. Si ndio sasa wanishushe? Ile wanageuka kunishusha hakukuta mtu.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu kwenye ile fisi.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja nimesogea mpaka pale nyumbani.
Ah, ulikuwa unawafuatilia.
Nawafuatilia. Wakaanza kubishana. Mbona huyu hatumuoni, ameenda wapi sasa? Umemdondosha imekuwaje? Mimi nawasikiliza tu. Unaona, baadaye nikawa nimezunguka nyuma ya nyumba. Nikageuza nikapitia njia nyingine nikarudi mpaka Kisesa. Kesho yake nikaenda pale. Baada ya kufika pale nikamkuta mama mkwe yuko pale. Nikafika nikamsalimu. Nilivyomsalimu akaniuliza, "Baba, mbona nilikuwa bado sijakuuliza wewe umetokea wapi? Ulikozaliwa?" Nikamwambia mimi nimezaliwa sehemu moja wanaita Bulima. Bulima ambayo kwa Kisukuma wanaita Bulima ya Ndinga.
Mhm.
Ah! Yule mama mkwe akasema inaonekana wewe ni wa Bulima kweli.
Akasema hivyo.
Nikamuuliza mbona unasema hivyo? Yaani ulivyonitajia tu nikajua kwamba wewe unaonekana ni mtu wa Bulima. Yule mama mkwe akawa amekomeshia hivyo. Lakini yule mama mimi nilikuwa nimtazama machoni. Na baada ya kumtazama machoni, yule mama naye akawa ameniangalia, tukawa tumekutanisha macho.
Mhm.
Baada ya kukutania yale macho nikawa nimetoka pale. Baada ya siku tatu yule mama akafa.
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 Nini kilimuua?
Kilichomuua, kuna dawa fulani ambayo tumetengenezewa machoni.
Nani katengenezewa?
Mimi mwenyewe nimetengenezewa machoni. Ambapo mchawi huwa hatukutani uso kwa uso kutazamana kwenye macho. Mtu yeyote ambaye unaweza kumkuta kwamba labda mchawi akafanya madhara sehemu fulani, nikiagizwa kwenda pale, nikishafika pale nimeagizwa na bwana mti mkavu, huwa namtazama. Nikimtazama kwa macho naweza nikamwomba hata maji ya kunywa. Kama hodi, mama nisaidie maji ya kunywa. Ananipa yale maji ya kunywa. Wakati ananipa mimi namwangalia machoni. Akigeuza tu macho, tukikutanisha yale macho, yule hawezi kuishi tena. Lazima afe.
Hiyo ni dawa.
Hiyo ni dawa ambayo tumechanjiwa kwenye macho.
Kwa sasa wewe ina maana ulisababisha kifo cha mama mkwe.
Nilisababisha kifo cha mama mkwe, lakini alijitakia mwenyewe.
Sasa sababu ya wewe kukuwinda vile ilikuwa ni nini? Walikuwa wanataka kufanya nini?
Unajua sababu ya kuniwinda sikujua kwamba ni sababu gani. Unajua tabia ya uchawi huwa ni kutaka kumjaribu mtu, kumwangalia kwamba huyu mtu yuko sawa au hayuko sawa. Endapo wakikuona kwamba wanapokuwa wanakujaribu, wakikuona mjinga, wanakuzoea tu. Wanaona kwamba huyu ni mjinga, tuachane naye. Lakini wakikuona kwamba wewe ni mjanja, maana yake sasa unaanza kutumia mbinu sasa. Pale ndipo ambapo huwa inasababisha watu kujifunza dawa za kila aina za uchawi. Unakuta kama vile watu wa Kisesa hapa wakijaribu wewe kukuloga sasa, ikashindikana, wanaagiza watu wengine kutoka sehemu tofauti, kwa sababu wao wanajuana kwamba fulani ni kiboko kuliko mimi, wanamuagiza yule, na yule anakuja kujaribu. Yule akishindwa wanamuagiza mwingine tena. Unaona? Yaani maana yake kutakuwa na vita vya kila siku ambavyo haviishi. Na ndio maana kwenye uchawi huwa kuna desturi moja ambayo huwa tunaitumia kwamba mchawi anavyosubutu lazima afwe. Usipomuua utaendeleza vita.
Kwa inabidi umuue.
Lazima umuue.
Usipomuua kwa anaweza kaanzisha akaita watu wengine.
Maana yake vita ile haishi. Wanaweza kutolewa watu Musoma kuja Kisesa. Wanatolewa Kenya kuja Kisesa. Kwa sababu wao huwa kuna kitu kimoja, mtoto anapozaliwa kutoka kwenye tumbo, katoto ambako huwa akajatimiza ule miezi ya kuzaliwa.
Kwa ajili yako tu.
Unaona sasa kanapokuwa kametimiza ile miezi ya kuzaliwa bado haijatimia. Kanapozaliwa Kakiwa kachanga huwa kinakatwa kile kitovu. Kile kitovu kinapokatwa, kile kitovu huwa kinatengenezwa filimbi. Unaona?
Filimbi ya namna gani hizi za kwenye mpira?
Filimbi ambazo ni filimbi za kawaida tu. Huwa kikipulizwa kile kitovu, hata yuko Kenya mchawi lazima asikie kwamba kuna taarifa, kuna mkutano.
Ah.
Anatamka yule kwamba nini kinafanyika sehemu gani, wote wanasikia. Na hata kikipulizwa mtu yoyote yule hawezi kusikia nini kwamba kuna kipenga kimepigwa.
Hawezi kusikia.
Hawezi kusikia. Lakini wachawi tu lazima wajue kwamba tumealikwa kwenye mkutano sehemu fulani, ambao sasa unakuta kwamba kila mtu ana usafiri wake. Wengine wanatumia ungo, wengine wanatumia, kuna vitu fulani vinatengenezwa kwa Kisukuma tunaitwa lwige, ambao ni kama mlango wa nyumba ambao unakuwa umetengenezwa kwa matete. Unaona, umetengenezwa kawaida kabisa kama vile unavyoona mlango ule, ambao sasa mtu anakaa pale anaamrisha ule lwige ule unanyanyuka, anatembea, unapaa angani kama ndege. Unaweza kukuta wamekaa watu 6 au 5 wanasafiri kwa njia hiyo.
Sasa kwa mfano wachawi ukipigwa ile filimbi ambayo umeizungumzia wewe hapo, ina maana kwamba hata wachawi waliopo Kenya au nchi fulani wanapata taarifa.
Lazima wapate taarifa.
Kwani waga wanajuana? Mchawi wa Tanzania anajuana na wa sehemu nyingine?
Wanajuana kwa sababu kile kinakuwa kama vile chama. Wanajuana sana kwa sababu wanakutana kwenye mikutano tofauti tofauti, kwa sababu wanajuana kwa sababu ya kitu kimoja. Huwa kuna matatizo mengine yanashindikana, unakuta kwamba tatizo limeshindikana, labda umemfuata mtu ambaye inaonekana yeye kwamba yeye ni bingwa sana, unaona, ambao sasa ndio wanaalikana sasa kutoka sehemu tofauti tofauti, wanafanya kikao kumjadili yule na kuwatumia watu wengine labda ambao hawajajaribu kumjaribu yule. Na inaposhindikana tena wao na wao tena wanahitaji msaada mwingine ambao unaweza kujikuta Afrika nzima hii wanahangaika na mtu mmoja, kwa sababu wao hawakatai kushindwa mpaka wakumalize.
Kwa mpaka wamalize.
Kwa sababu wanajua kwamba ukishawashinda utawazuia vitu vingi sana vya kufanya. Itafikia sehemu watataka mtu na hutaki. Sawa, ni kazi sana. Unakuta watu wengine inafikia sehemu hata kama waganga wa kienyeji, inafika sehemu inabidi aelewane nao,
Ah, kubaliane nao.
kubaliane nao. Unakuta kwamba labda anatibu watu na wao wanamtaka, inabidi sasa wafanye makubaliano. Wanakuja wao mpaka pale direct moja kwa moja, wanamwambia bwana, huyu mtu unayemtibu ni wa kwetu, sasa tupe.
Wanasema hivyo.
Wanamuomba. Akikubali anamwambia gharama. Huyu mtu bana, mna milioni 2 hapo. Milioni 2 tunazo. Unatoa zile milioni 2 unawachia yule mtu.
Mganga anawachesa yule mtu.
Yule mganga anachokifanya pale anawaambia, jameni, mgonjwa wenu ameshindikana, mimi simwezi sasa. Bebeni tu mrudishe nyumbani. Yule mtu anakaa siku 2 3 anafariki. Maana yake wao wanakuwa wamebeba.
Na mganga akapata hela.
Na mganga akapata pesa. Sasa kuna waganga wengine hawakubaliana hilo. Inafika sehemu wanasema kwamba bana, sisi tunamtaka huyu mtu. Yule mganga anamwambia huyu mtu hamwezi kumchukua kwangu. Anasema si umemkatalia? Naambia tutaona. Na yeye anamwambia sasa tutaona sasa. Ndio sasa pale inapofanya mashindano sasa. Na pale cha kufanya ambayo sisi huwa tunakifanya ili kujisaidia sana ni kuwaua wale waliokuja. Maana ukiwaua wale hawatakuja wengine tena. Hauwezi kutoa taarifa kwa wenzao. Ambao tena vingi sana.
Mshakutana na vita vya hivyo? Matukio yake baadhi unayakumbuka?
Matukio yake nakumbuka. Kwa sababu nakumbuka kuna bibi fulani walikuja wawili. Baada ya kugundua palikuwa ni hapa hapa.
Ilikuwa wapi?
Lakini hapa kwa mti mkavu.
Hapa kwa Mti Mkavu.
Lakini baada ya kupata taarifa kwamba kuna hao watu wanakuja, huwa kuna kitu kimoja, huwa kuna dawa tunategesha. Ile dawa unapokuwa unaitegesha, yule mchawi anapokuwa anapita, akishapita anaivuka ile dawa. Akishaivuka ile dawa, anaanza kuvuja damu. Anakuwa kama vile mtu ambaye yuko bleed. Anavuja damu ambayo ni mfululizo kama maji. Halafu pale nyumbani tunakuwa tumepeana taarifa kwamba hakuna mtu wa kumsemesha. Hata kama tutakuwa hatupo hapo wetu wengine, wakiona kwamba mtu anazungua zungua kwenye uwanja hapa, anaenda huko anaenda kule, lakini anavuja damu, wasimsemeshe. Na ambacho kinatokea mpaka anakufa hivyo hivyo.
Kuisha kutokea watu wakafa hapa.
Yaani ishatokea, mimi nilishawahi kumuua bibi yake na mke wangu.
Bibi ilikuwaje?
Bibi yake na mke wangu alikuja mpaka pale nyumbani kwangu. Baada ya kufika, kuna kitu ambacho mimi nimekiweka kwenye mlango. Baada ya kufika yule bibi, nilivyomtazama yale macho nikagundua kwamba huyu bibi ni mtu ambaye huwa anatoka usiku. Nikamwambia mke wangu kwamba sasa cha kufanya mwambie bibi yako kwamba asitoke. Akaambiwa na mke wangu kwamba bibi hapa nyumbani waga hatutoki.
Baadaye mimi nikamfuata ile bibi. Nikamwambia bibi, hapa nyumbani kwangu usiku hakuna mtu ambaye wanatoka. Kama utataka kutoka hata kujisaidia, vyombo kujisaidia hivi hapa. Au ukitaka kabisa kutoka labda umebana kujisaidia haja kubwa, tuamshe, tufungue ili utoke. Yule bibi kwa sababu na yeye alikuwa si muelewa, na yeye alijiona kwamba anaweza. Ilivyofika usiku, kipenga kilivyopigwa, bibi akaamka. Akafungua mlango akaondoka. Sasa mimi nimeamka ile asubuhi nikawa nimekuja kazini. Baada ya kuja kazini nifika kwenye muda kama wa saa 4 hivi nikaijua. Nikamwambia bwana twende nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Twende tu. Baada ya kufika pale nyumbani nafika kwenye mlango nakuta damu. Mle ndani zote zimechakaa damu. Bibi mwenyewe simuoni.
Hayupo.
Hayupo.
Alienda wapi?
Nikamwambia sasa bibi ameenda wapi? Wakasema labda ameenda kwa mtoto wake, kuna sehemu moja inaitwa Isangijo. Ikabidi nichukue pikipiki nikaenda mpaka Isangijo ili kumsaidia. Sikumkuta. Wakasema labda ameenda kijiji kimoja cha Matare ambapo kuna mdogo wake na mke wangu. Nikaenda kule sikumkuta. Sasa nilikuwa najiuliza sasa huyu bibi yuko wapi? Nikawa nimemtafuta nimemkosa. Kumbe kaenda kuna sehemu moja Igudeja kwa rafiki yake na mtoto wake wa kiume. Unaona sasa. Ilivyofika muda kama wa saa 4 za usiku hivi, nikapigiwa simu kwamba bibi kafariki. Baada ya kufariki tukalala, ilivyofika asubuhi tukaenda mpaka pale tukamkuta kweli amefariki. Ikabidi tuchukue ile maiti tukapeleka ukweni. Baada ya kufika ukweni mimi sikutaka kwa picha. Nikaongea na kina baba mkwe nikawaambia, najua kilichomuua bibi amejiua mwenyewe. Kauliza kwa nini? Bibi alikuja kwangu mimi nikamzuia kutoka. Lakini baada ya kumzuia kutoka yeye akatoka, kumbe ile usiku akawa amezurika. Nimemtafuta mno kwa ajili ya kumsaidia ikashindikana. Unaona? Ndio maana amefariki. Baba mkwe na wao hawakuwa na shida. Wakasema basi kwa sababu huwa tunasema kwa Kisukuma kwamba vanyili ikagula ngongo kwayo. Maana yake kwamba mtu anapokuwa anafanya madhambi lazima yalipe mwenyewe. Hiyo tukawa tumemaliza, ndio bibi nikawa nimemzika. Bibi yake na mke wangu.
Ah, na wewe ni hatari. Sasa haya, najua una kumbukumbu ya matukio mengi zaidi ambayo pengine kwanza uliwahi kurogwa? Maana nasikiaga mtu yoyote ambaye akiwa na vitu pia kuna huwa anajaribiwa. Waliwahi kukujaribu?
Kujaribiwa kupo tena mara nyingi sana.
Nielezee matukio ambayo unayakumbuka.
Matukio ambayo nayakumbuka, kuna siku moja wakati natoka pale nyumbani, natoka kwa mama mzazi, naenda kwangu sasa. Kati nimetoka pale nimezunguka ile upande wa nyuma. Kwa natembea nilikuwa nasikia mtu kama kitu kinatembea. Kajiuliza hiki ni kitu gani? Unaona? Baadaye nikageuka, nikaona mabinti watatu. Unaona?
Usiku mchana?
Usiku. Wale mabinti watatu jinsi mimi ninavyotembea na wao wanakuja. Jinsi ninavyotembea na wao wanakuja. Mwisho wake sasa huwa kuna kitu ambacho mimi huwa nacho. Huwa nina chari ambazo kifuani ambazo nilichanjwa nilikuwa na miezi 9. Nilikuwa mtoto mdogo sana. Baadaye zikaanza kuwasha. Nikagundua hapa kuna kitu ambacho kinataka kufanyika. Ila nikawa nimefanya kama vile nimedharau. Nikasimama, wale mabinti wakaja wakapita. Baada ya kupita, mimi nikawa nimepita. Unaona? Kumbe baada wakati unapita pale, kuna dawa ambazo zilikuwa zimetegwa.
Walizitega wao.
Ambazo walikuwa wamezitega wao. Unaona sasa. Baadaye baada ya kufika pale, nilivyokanyaga tu ule mguu, unaona? Nikasikia kama vile moto unawaka kule mbele, nikarudisha miguu. Baadaye nikazunguka, nikapita. Ile nilivyozunguka kupita, kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anakuja nyuma, ambaye alikuwa ni jirani kama vile nyumba ya tatu. Mimi nilikuwa sasa nimesogea kama hatua 20 hivi. Yuko njiani sasa naenda kuja. Baada ya kufika pale nikamsikia anapiga mayowe. Nimeungua, nimeungua. Unaona sasa. Baadaye mimi nikarudi nikamwambia umeungua nini? Kumsogelea hivi nikamwona kweli sehemu za miguu amebabuka. Unaona?
Muda huo huo.
Huo huo. Hizi sehemu zote imebabuka hizi. Mimi nikawa najua kwamba kilichomuunguza huyu ni zile dawa zilizotegwa pale. Unaona sasa. Sikujali, nikawa nimemsindikiza yule bwana nikampeleka mpaka kwake, nikarudi mpaka nyumbani kwangu. Kesho yake asubuhi nilivyokuja kuamka nikasikia kichomi.
Wewe huyo.
Mimi mwenyewe nikasikia kichomi kinaniuma. Kichomi kichomi kufika kwenye saa 4 nikashindwa kusimama. Sasa nimekuwa ni mtu wa kuinama tu. Nikajua sasa hapa nini kilichofanyika. Nikajua inawezekana labda wakati nimemrudia yule kwenda kumkamata, Ndicho kisu kilichosababisha nifanyaje? Nipate hiki kichomi. Kichomi kiwa kimenibana. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baadaye sasa nikawa nimempa taarifa mama. Baada ya kumpa taarifa mama, akamwambia ngoja tumwagize dada yako aende kwa babu yako. Unaona? Ilipofika asubuhi kweli dadangu akawa anaoga miguu sasa kwenda kwa babu. Akiwa anaoga miguu pale pale, amemaliza sasa kwamba ingia ndani ageuze nguo. Tukasikia hodi. Hodi. Kucheki pale nje babu mwenyewe sasa.
Kafika.
Kafika. Akasema jamani salama, akamwambia salama tu. Nilikuwa najua tu. Najua nini kimetokea huko. Babu akawa ameteremka. Akashuka. Akasema nishafika. Usiwe na wasiwasi. Babu akawa tena alikuwa dada yangu akasema nilikuwa nanyanyuka sasa hivi nilikuwa naingia hapa nivae nguo ili nikufuate. Akasema hata usiponifuata, yani kila kitu najua nini kimefanyika. Naona sasa. Babu alipofika pale akaniambia sasa tulia. Nikawa nimekaa pale. Tukala chakula cha mchana, ilipofika jioni babu akaniambia sasa tufanye kitu kimoja. Umejiangalia kwenye kichwa katikati yako, kwenye kichwa chako katikati pale. Nikasema bado. Hebu shika hivi. Nilivyoshika hivi sikukuta nywele kwenye kichwa.
Zimekatwa.
Yeah, hazipo. Nilivyogusa zile za pembeni zile, na zenyewe zinatoka. Ukishika hivi zile nywele zinatoka. Babu akasema sasa ngoja tukae. Tukakaa, tulivyofika usiku tukala chakula cha usiku. Tukakaa mpaka ikafika saa 6 kamili. Ilivyofika saa 6 babu akaniambia twende. Tukanyanyuka na babu tukatembea mpaka mji kama wa 6 hivi. Tulivyofika pale tukamkuta bibi fulani amekaa kwenye mlango kama vile pale. Akaniambia babu na habari. Akaniambia sasa nenda. Nenda kaingia mle ndani. Yule bibi mmoja aliyekaa pale mlangoni akasema kapita pale pale kwenye ule mlango.